Kuna usemi wa Kiswahili ambao una maana sana, lakini watu wengi huwa wanapuuzia. Sijui ni kwa nini, lakini nadhani ipo haja ya kujifunza kuzingatia mambo. Na usemi mwingine si mpya sana, ni ule unaosema ndugu akigombana shika jembe ukalime. Huu ni usemi wa Kiswahili kabisa, tena Mswahili wa maisha ya kawaida. Tunafahamu asili ya Mswahili, atalima kwa jembe la mkono, ataishi katika maisha hayo, na ni miongoni mwa mtu ambaye anaamini chakula kinapatikana shamba na hatonunua chakula kwa sababu analima mazao yote ya msimu. Msimu huu ukiisha, atalima zao la msimu husika na maisha yakiendelea. Lakini atakapoona ndugu wa damu wakigombana, yeye atabeba jembe lake na kwenda kulima. Kwa nini walikuwa na msemo huu? Walikuwa na msemo huu kwa maana ya kwamba ndugu hawawezi wakagombana milele, kuna siku tu watakuja kupatana. Vipi hawa watu wakipatana, wewe ambaye utakuwa katikati utaonekana vipi? Na wao watakuonaje? Bonge moja la swali ambalo tunatakiwa kujiuliza kila wakati, kila mara, na ni muhimu sana kulipatia majibu. Baada ya Harmonize kuweka wazi kwamba Esma Platnumz ndiye ambaye alikuwa ameshirikiana naye katika wimbo wa DJ7 huu mpya uliotoka jana, mambo mengi sana yameibuka katika mitandao ya kijamii, hata wewe naamini ungeyaibua vile vile. Sasa Harmonize aliweka wazi kwamba Esma Platnumz ndiye ambaye aliweka sauti katika wimbo huo. Sasa ni watu wengi wengi mno walikuwa wanatamani kujua, je, Esma atafanya nini? Esma atajibu nini? Lakini kwa upande wake na yeye kwanza kabisa ameshare picha inayomuonyesha akiwa na watoto wake wawili, lakini pia yeye mwenyewe akiwa katikati, mtoto wake mkubwa na huyu mdogo Kibonge densa wetu bwana. Na alichokiandika akasema, may Allah have mercy upon us, Eid Mubarak, akimaanisha kwamba Mungu awe na huruma juu yetu, Eid Mubarak. Ameshare picha ambayo kiuhalisia inadhihirisha na kuonyesha furaha kati yake yeye na familia yake. Leo ni siku ambayo kiuhalisia ni siku ya furaha sana kwa dini ya Kiislamu, lakini ilitiwa doa baada ya Harmonize kuweka ujumbe ambao kwa namna moja ama nyingine ulizua taharuki, kwa sababu maswali yamekuwa mengi. Ilikuwaje kwa Esma na kwa nini ameamua kufanya hivyo wakati anafahamu fika wale ni maadui wa kaka zake. Lakini Esma ni independent, ni moja kati ya watu ambao yeye anaishi maisha yake, haogopi kuishi maisha yake, lakini pia aliomba radhi kwa kaka yake baada ya jambo hilo kujitokeza. Ikumbuke kwamba Diamond Platnumz hakufurahishwa na Esma Platnumz kumsapoti Harmonize. Miongoni mwa vitu ambavyo vilienea kwa kasi sana ilikuwa ni kipindi ambacho unaanza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, baada ya Esma Platnumz kuandika ujumbe, najaribu kuutafuta hapa kama nitaukuta ili nikusomee, kuandika ujumbe mrefu kabisa ambao alikuwa akimuomba msamaha kaka yake pamoja na familia yake kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ama mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kuanza, ikiwa ni sehemu ya yeye pia kupata thawabu katika funga yake. Ulikuwa ni ujumbe mrefu ambao alitamani kuwashirikisha ndugu, jamaa na rafiki zake kabla ya mfungo kuanza, na ni moja kati ya ujumbe ambao kiuhalisia ulikuwa ni mkubwa kwa upande wake, kwa sababu aliushare kipindi tu ametoka kununua na ile gari yake Range, na kuonyesha dhahiri kwamba tayari amejipanga rasmi katika kuhakikisha basi na yeye anapata thawabu hiyo. Ni ujumbe ambao aliuondoa, lakini baadaye aliweka wazi kwamba anaomba radhi kwa ndugu, jamaa na rafiki kama aliwakosea katika kipindi hiki, aidha kwa kujua ama kutokujua. Na hii ilionyesha kwamba kumbe kaka yake Diamond Platnumz anamlia buyu. Ni story nyingi zilienea kwamba kaka mtu ashiki simu na wamejaribu kuwapatanisha mara kadhaa. Bro alikuwa anainuka na kuondoka. Hii ni wazi kabisa kwamba kumbe kulikuwa na sintofahamu na utofauti kati ya Esma Platnumz na kaka yake Diamond Platnumz baada ya Esma kuonekana anamsapoti Harmonize. Kama ulikuwa ufahamu, tangu akiwa WCB, Harmonize ni moja kati ya msanii ambaye alikuwa ni pendwa kwa familia. Si Mama Dangote, si Diamond Platnumz, si Esma Platnumz.
Na familia nzima ya Diamond ilikuwa ikimpenda. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ni moja kati ya wasanii loyal, wanafamilia loyal kabisa kwa WCB. Ilikuwa Harmonize haoni hasara wala haoni maajabu kununua ugomvi chap kwa haraka ili mradi tu unamuhusu Diamond Platnumz. Sasa kipindi ameondoka, ni wengi sana walivunjwa moyo na wengine kumchukia kabisa, huku wengine wakiacha kumuunga mkono kabisa kutokana na maamuzi hayo. Sasa kwa upande wa Esma kidogo ilikuwa tofauti, kwa sababu yeye alizidi ama aliendelea kumuunga mkono na kumsupport katika kitu alichokuwa akikifanya. Hii ilipelekea baadhi ya watu kuhisi kwamba Esma anamsnitch kaka yake, Esma hana upendo kwa kaka yake, kwa nini anaungana na maadui wa kaka zake, imekuwa hivi, imekuwa vile. Ni maneno lukuki ambayo yalienezwa ili mradi kuhakikisha hawa ndugu hawaivi chungu kimoja. Sasa ya chini chini ambayo yanasemwa, inasemekana baada ya ujumbe wa leo wa Harmonize sasa kwamba dada wa Diamond Platnumz alikuwa naye karibu kama rafiki, wengine wameanza kuhusisha kwamba alikuwa naye kwenye mahusiano kabisa. Kuna baadhi ya tetesi ambazo zimekuwa zikisemwa muda mrefu kwamba Esma amewahi kutoka kimahusiano ya kimapenzi na Harmonize, lakini haijawahi kuthibitika hata siku moja. Na sasa wanaanza kumsema Diamond Platnumz kwamba amekaa na dada yake muda mrefu, hajawahi kusikika popote, kumbe ana uwezo wa kuimba na ana uwezo wa kutoa back vocal kali kabisa kama ambavyo imesikika kwenye ngoma ya DJ7 Worldwide. Na yote haya DJ7 ndiye ambaye ameyaleta, lakini Harmonize amekuja kuclear zile gesi za watu, kwa sababu kila mtu alikuwa anajaribu kuzungumza la kwake, lakini amekuja kutuambia ukweli, na hii ni kutokana na uwazi kwamba kila mtu alikuwa anajaribu kubashiri ni sauti ya nani ambayo imepita. Sasa Chopa TZ kama manager wa Harmonize akamwambia hebu jaribu kurekebisha hili na wajulishe watu, wafahamishe watu ili wajue ni nani ambaye aliimba. Sasa je, unadhani ule msamaha wa Esma utapokelewa kwa kaka yake au ndo atazidi kuumia zaidi? Lakini mara nyingi iko wazi tu, hata ningekuwa mimi Diamond Platnumz lazima ningejisikia vibaya, kwa sababu yule ni mtu ambaye mimi kidogo tumepishana naye kibiashara, japo binafsi naaminigi hakuna uadui wa damu kati ya Harmonize na Diamond Platnumz, isipokuwa ni wa kibiashara. Unapoungana naye inaonyesha dhahiri kabisa kwamba wewe unaenda kinyume na ndugu yako wa damu ambaye ni Diamond Platnumz. So kujisikia vibaya ni kawaida, lakini kwamba ametengwa na familia ni kitu ambacho hakiwezekani na siamini kabisa, na ndio maana nilisema ndugu wakigombana shika jembe ukalime, kwa maana wao wanapopishana wewe endelea na shughuli zako zingine. Hii ni Hatua TV, ndugu mpenzi mtazamaji. Nini maoni yako? Acha comment hapo chini. Lakini wahuni wanasema Harmonize amejua kupiga watu na kitu kizito kichwani. Maoni yako ni muhimu zaidi. Hatua TV with you everywhere.